Romans chapter 12. I want to thank you, every one of us, for being a part of us in this ministry. Welcome. Our viewers, wherever you are, in the mighty name of Jesus, I welcome you in this house of the Lord. This is Christian Outreach Ministry Worldwide Kitengela. Now, I welcome you to share the word of God together with us. I'm Pastor Justus Muindi, and I love you. Welcome. And let us open the Church of God in the book of Romans chapter 12 verse 1. Warumi kifungu kile cha 12 mstari ni ule wa kwanza, na nitasoma kwa Kiswahili and then some, nitasoma kwa Kisungu and somebody will read in Swahili. Wacha tusome pale, na wale wako nje wakati wa kuhubiri, ushers, make sure everybody is in the house. Sitaki watu wakitangatanga wakati wa kuhubiri. Bas, Romans chapter 12 verse 1. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is spiritual act of worship. Do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and to approve what God's will is, His good and perfect, His good, pleasing, and perfect will. Verse 3. For by the grace given me, I say to every one of you, do not think for yourself more highly than you ought, but rather think for yourself with sober judgment, in accordance with the measures of faith God has given you. Just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function. So, verse 5. In Christ we who are many from one body, and each member belongs to all the other. We have different gifts according to the grace given to us. If a man's gift is prophesying, let him use it in proportion to his faith. Verse 7. If it is serving, let him serve. If it is teach, let him teach. If it is encouraging, let him encourage. If it is contributing to the needs of others, let him give generously. If it is leadership, let him govern diligently. If it is showing mercy, let him do it cheerfully. And that is the word of God. Father, I thank you for this word. As I share this word, I ask you to use me as a vessel. I decrease so that you can increase. In Jesus' name I pray. Now, you will read in Swahili later. I want to talk about transformation. Topic today is about transformation, ama kwa Kiswahili, topic yetu ya leo ni kuhusu kubadilishwa. Bwana asifiwe sana. Kubadilishwa. What is transformation? Kubadilishwa ni nini? What is transformation? Kama unaandika, andika. What is transformation? It is a question. Transformation, when I try to go in different dictionaries, I define it like this. It is a complete or a major change in someone or something. Praise the name of Jesus. Transformation, it is a complete. Ni Something or in someone else, you have been transformed. Bwana asifiwe sana. Transformation is a complete or it is a major change. What does it mean for us as Christian? Inamaanisha nini transformation? Kwetu kama Wakristo inamaanisha nini? It means we should change our behavior to more or to move like Christ. Bwana asifiwe sana. Kwa Kiswahili, what does transformation mean to us as Christians? It means that we should change our behavior as Christians to be like Christ. Ni kubadilisha tabia zetu ama mienendo yetu kama Wakristo, tukue kama Yesu Kristo. Amen. For example, sijui inaitangwa metamorphosis ama inaitangwa nini? Inaitangwa wale wametoka shule juzi, ni meta what? For example, you find caterpillar change to butterfly. There is transformation in within. Si ndio? Caterpillar ina change to butterfly. Caterpillar kwa Kiswahili inaitwa nini? Wale wametoka shule juzi. Eh? Kiino kita wala kwa Kiswahili. Caterpillar inaitwa nini? Dudu manyoya. Hapana, hapana, sio dudu manyoya. Wewe acha kunidanganya bana. Hapana. Caterpillar inaitwa nini? Ile ina changing to butterfly. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Si dudu manyoya, si ndio? Dudu manyoya ile kitu iko nanga. Eh? Inaitwa kiinyo. Hata sasa nitaambia wao wasikike kama nini.
Kiwavi.
Inaitwa nini?
Kiwavi.
Kiwapi?
Kiwavi.
Kiwa? Kiwapi?
Kiwavi.
Hiyo kiinyo, caterpillar, it changes to butterfly. There is transformation. Kuna kubadilika. Now, I want us to go to Bible now. Romans chapter 12 verse 1. Point number 1. You should offer your body as living sacrifice. If you are to be transformed, you should offer your body as a living sacrifice. Aya. Therefore, this is Paul. Huyu ni Paulo. Therefore, I urge you, or I appeal to you. Another translation. I appeal to you. What is appeal? Appeal, when you go to court, wakati unaendanga kotini, you find a judge. A judge can give you appeal, or a judge can anaweza refuse kukupea appeal, si ndio? Appeal. Unaweza sikia huyu ametolewa na ameappeal, si ndio? Ameappeal na bond ya hii pesa anatolewa, si ndio? Now Paul, he appealed to us as Christian. Anasema, therefore I urge you, I appeal to you, I urge you, brothers and sisters in Christ, in view of our God mercy. Hallelujah. Unaona ni kama anatubembeleza. In view of God mercy, to offer your body as living sacrifice. Praise the name of Jesus. It is about transformation. Paul here talks more about transformation. Paulo hapa anaongea sana kuhusu kubadilishwa, na ndio anasema I urge you. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu
itoeni miili yenu iwe dhabihu hapo tu, iliyo hai.
iliyo hai, takatifu,
Jambo la kwanza, In your life. Unapaswa kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Unajua sacrifice, it is not a joking. Sacrifice ni wewe ujitoe kama sadaka. Bwana asifiwe sana. Iliyo hai, ujitoe kama dhabihu iliyo hai. Unajua watu wengi wamebadilika, badala ya kujitoa, wamejitoa wakiwa na nia mbili. Bwana asifiwe sana. Umejitoa kwa Mungu na umejitoa kwa mashetani. Do you know that? Umenotice kizazi tulicho nacho saa hii, unapata mtu, yes, ndio huyu amejitoa na amesema ninataka kubadilika, na unapata ana serve two gods, not one God. Are we together? Unapata anasema nimeokoka, na ukifuata njia zake na Mungu utapata ataokoka bado, mguu mmoja ni moto na mwingine ni baridi. Wapendwa, it is time to be transformed. Ni wakati wa kubadilishwa, ni wakati wa kubadilishwa. Kama hujabadilika, ninasema ukabadilike. Kama hujabadilika, ninasema ukabadilike. Paulo anasema ya kwamba tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai inayopendeza Mungu. Dhabihu iliyo hai ni kutoa mwili wako tumtumikie Mungu aliye hai, na tuachane na mambo ya dunia, tuachane na kamote, tuachane na siasa za dunia hii, na tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, na tuachane na waongo waombe malikatalia masanda, tuachane na waombaji wa uongo.
Amen.
Tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Imagine mbinguni tutakutana na Paulo, watu ambao walituambia, I urge you brothers and sisters to give your body as living sacrifice. It is total transformation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Here point number 1 tunaambiwa offer your body as a living sacrifice. Ni mwili wako. Do you know kuna maandiko inasema your body is what? Temple of the Holy Spirit of God. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu wa Mungu, na unapaswa kutoa mwili wako umtumikie Mungu. Ukisema nimeokoka, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kukaa na huyu Mungu, unasema nimekataa anasa za dunia hii, nimekataa mambo ya dunia hii, na nimeshika hii laina na nitamtumikia Mungu peke yake.
Amen.
This is person who has already made decision. Bwana asifiwe sana. Ni mtu amefanya uamuzi. Unaona mtu akifanya uamuzi, sijui kama ushaona umeokoka na umefanya uamuzi, hakunanga gear reverse. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Lazima tuambie wachawi tumeokoka, lazima tuambie watu wa dunia tumeokoka na tubadilishwe. Hakuna kurudi tena Kanaani, huko Misri mahali tulitoka. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kurudi, wakaambia Musa, kwa nini ulitutoa huko Misri? Tulikuwa tunasaka vinono tunashiba. Musa akawaambia ya kwamba it is time to move forward, ni wakati wa kusonga mbele.
Amen.
Haleluya. Na sijui kwa hizi speaker ni wapi zinaachilia. Musa akawaambia ni wakati wa kusonga na mbele, sio wakati wa kuangalia nyuma. Wapendwa, sio wakati wa kuangalia nyuma. Hizo times ziliisha kitambo. Ni wakati wa kumove forward.
Amen.
Hey, ni wakati wa kumove forward. Backward never. Mahali tulitoka never. It is time to serve Lord until you die. Saa hii umezaa, saa hii uko na watoto na kina.
Mbinguni utaulizwa ile kazi uliyofanya. Juzi tulikuwa tunaongea na mke wa daktari mwingine na akatuambia ule wakati umebaki ni wakati wa kuinvest from God. Bwana asifiwe sana. It is time to invest in God. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo wa Kikamba, sijui kama kina wanyama mtasikia. Kimwele ukakulwa uiva wea ula watethisye yuyolo wande mutuku ukakulwa uiva wea ula watethisye yuyolo wande mamake ukakulwa uiko wapi kazi ile ulifanya hapa duniani? Haki utaulizwa wapi kazi ile ulifanya. Itakuwa wengine ni ole wenu, kwa maana nafasi mulipewa, lakini hamukufanyia Bwana kazi. Hiyo kazi yako, hizo vitu zako, invest from God. Hallelujah. It is about transformation. Bwana asifiwe sana. You should offer your body as living sacrifice. Bwana asifiwe sana. As a living sacrifice. Na inaendelea hapo mbele. Leo wacha nisome verse for verse exegesis. Now, hapo mbele inasemaje? Now, offer your body as a living sacrifice. Point number 2. Holy and pleasing to God. Holy and pleasing to God. It is about transformation. Offer your body as a living sacrifice. Holy and pleasing God. Hallelujah. Holy, kuishi maisha matakatifu. Mtu ambaye amebadilishwa na anasema leo ninataka kuishi maisha matakatifu, ninataka kuishi matakatifu. Na ndio maana Christine Shusho akaimba, mimi nataka ushirika na wewe.
Mimi nataka ushirika na
Mnaijua ama hiyo bado?
wewe.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika. Yaani mtu ameamua kuishi maisha ya kubadilishwa, anatamani sana ushirika na Roho wa Bwana, anataka kukaa karibu na Mungu, anataka kusema mimi nataka ushirika na Bwana. Mtu ameamua kuishi maisha ambayo ni maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Watu siku hizi wanaishi maisha ya kuwapendeza wanadamu. Afadhali wanadamu wakuchukie, lakini Mungu akupende. Afadhali dunia ikuchukie, lakini Jehova akupende. Afadhali watu wakuchukie, lakini Mungu aliye juu, our God who is at heaven, ufanye urafiki na yeye, utembee na yeye, uishi na yeye, atakutetea, hatakuacha kamwe, atasimama na wewe, atatembea na wewe, atasema mwanangu, imetosha, imetosha, enough is enough. Wacha Bwana atupende na ulimwengu utuchukie. Hey, afadhali huyu Mungu peke yake, wacha tukae na yeye peke yake. Yeye ndiye ako na suluhisho ya maisha yetu. Watu hawana suluhisho ya maisha yako, ni Mungu peke yake. It is about transformation. Hallelujah. Ukibadilishwa na uishi maisha yale Mungu anataka, hakuna jambo itakuwa ngumu mbele yako na ikushinde. Utakuwa tu hata zingine unawaza, kumbe Mungu amesikia. Ukiwaza tu Mungu amesikia, anaitimiza. Hallelujah. Haitakuwa ngumu tena. No. Usipendeze watu. Bwana asifiwe sana. Let us listen the voice of God. Sikiza Mungu anasema nini. Sio mtu sana. Bwana asifiwe sana. Unajua saa zingine unaweza sikia mtu sana akupoteze. Mtu ni mtu tu, Mungu ni Mungu tu. Hey. Naye Mungu ni Mungu. Ya Mungu, ukisikia Mungu na.
Nakuambia utaishi maisha mengi. Amen. Mama Sean, Bwana asifiwe. Ukisikia Mungu utaishi maisha mengi.
Yes.
Let us live a holy life. Hallelujah. A holy life to please God. Maisha ya kumpendeza Mungu. Amen. You know, ukijifanya upendeze watu, it is you will suffer. But ukipenda sana kuplease God, kuplease, kumpendeza Mungu na umpende Mungu zaidi, na kuambia maisha yako utaona a total transformation ama a total kubadilishwa. Utaona ukibadilishwa from one glory to another glory. You will testify great things. Utaona milango ikifunguka ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Point number 3. You should no longer follow the pattern of this world. Bible continues, says, Romans chapter 12, verse 3. Do not conform by no longer to the pattern of this world. Kuna koma hapo. Tusome. Kuna koma hapo. Ehe.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Msifuatishwe namna ya dunia hii. The pattern of this world. What are the patterns of this world? Ni kama nini? What are the patterns of this world?
Uongo,
Uongo,
usherati,
usherati. Galatians chapter 5 verse 22. Bwana asifiwe sana. Na ndio Paulo akasema tutembee tukiongozwa na nini?
Roho.
Galatians chapter 5 verse 16 akasema tutembee, tutongozwe ni pepa, tutembee tukiongozwa na Roho na tusiyatimishe kamwe mapenzi ya mwili. That is the pattern of this world. Sikia, you should no longer follow the pattern of this world. Hii ulimwengu iko na pattern yake na Mungu ako na pattern yake. Bwana asifiwe sana. The pattern of this world. Utapata ulimwengu kuna sarakasi mingi zinaendelea. Bwana asifiwe sana. Na uongo mwingi unaendelea hapa ulimwenguni. Na unakuja unapata the pattern of this world. Unapata watu juzi ndio tulikuwa tuna, sijui ni wapi tulikuwa tunaangalia. Tunaona venye watu wanatanganywa, ni kwa TV fulani. Tulikuwa tunaangalia, tunaona venye watu wanatanganywa, watu wanaendea vitu huko ng'ambo Nigeria, zingine sijui zinaendewa wapi, wapate nguvu, na wanaweza pete kama hii. Sisemi yangu ni ya mapepo, hii ni yangu niliwekwa mtu wangu. Sasa wanaweka kapete ama wanaweka machain ama wanaweka nini? Bango. Anakuja hapa na anafanya tu hivi, mnaanguka wote, touch, mnafikiria ni Mungu. This is the pattern of this world. Kumbe ni mapepo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa wengi. Now, the pattern of this world. If you follow the pattern of this world, I tell you the world will misuse you. Itakupoteza. I'm talking about transformation. And Bible says you should no longer follow the pattern of this world. If you have been transformed, kama umebadilishwa, lazima uachane na anasa za dunia hii. Kama msemi imeni inakaa hapo ndio muko sana sasa. Bwana asifiwe sana. Lazima kanisa la Mungu tuachane na mitindo ya dunia hii. Mitindo ni kama gani? Unaenda ukiweka trouser ikiwa hapa hapa, pattern, yaani kumekuja pattern fulani. Sasa nimeanza kupata revelation. Kumekuja pattern nyingine, vijana wanatoboa masikio, wanaweka rings, kumbe una include huko kusimu. Unawekwa nywele, unapaka mavi ya kuku inakaa sijui nini, sijui nini mnapaka. Yaani mitindo, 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 unaweka Colgate kwa nywele na wewe ni kijana.
Kama ni mama anavaa, yani katrosa kamemshika, kanakaa kama kakaratasi ya nylon imewekwa kwa maji na ikarushwa hapo juu. Akitembea anakuja kanisani, unaona yani ako na shetani ndani yake. Eh? Shetani mitindo, unakaa kaguo, unakaa hivi, unatembea matako inafanya kama sanitizer. Sasa wewe unahitaji Mungu wewe, na unaanza kuongea sheng hapo, unamwambia niaje paso, nikikupata tutaonana, wacha upuzi. Niaje pasi, na unachonga kidogo. Unajua wewe afadhali utumikie kuzimu vizuri utoke kanisani, wasitumikie kuzimu. Na unaonja kawaini kidogo ama kapombe kidogo. Juzi kuna jamaa mwingine father alionja akaenda akamwambia si unipe kadogo hata mimi ni test nisikie, nasikia hata kanaingia vizuri. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuachane na upuzi. Na unakuja kanisani na ndio maana napenda Ng'ang'a sasa. Ng'ang'a anaongeaga ukweli. Ukweli ama ukae. Bwana asifiwe. Watu wanakaa maisha ingine pattern, wana follow this pattern. Paulo alisiona kitambo. Si hii Biblia haijaandikwa saa hii. Paulo aliandika na akasiona vizuri. Kuna patterns zitakuja kutokea. Unasikia basi hiyo ibada inabidi ichenjiwe kiasi. Naona ibada iko chini kiasi, twende juu. Those are pattern of this world. Me, I can't follow the pattern of this world. Biblia inasema do not follow the pattern of this world. Sasa mnataka nianze kuvaa trouser imefika hapa, nitoboe masikio na nivae kachini kamenishika na kuja hapa. Yes, you see, you see. Hizo ni za Amerika, wachana na mimi ni ubiri za hapa Kenya. Bwana asifiwe sana. Za Kenya ziko poa kabisa, ziko sawa. Amen. Sitaki kuingizwa huko. Mimi niko sawa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wacha tukae. Tusifollow the pattern of this world. If you follow the pattern of this world, I'm telling you, you will die soon. Hata kabla miaka yako ifike, utakufa tu. Bwana asifiwe. Afadhali useme nataka kumfuata Yesu peke yake. Mimi sitaki the pattern of this world, because I know when I follow the pattern of this world, they will going to mislead me. Let me follow Jesus Christ alone, because he has transformed me. Kwa maana amenibadilisha, wacha nimfuate yeye peke yake. You should no longer follow the pattern of this world. Bwana asifiwe sana. Now, Biblia inaendelea inasema, naenda kumalizia, you should be transformed by renewing your mind. Bwana asifiwe sana. If I follow the pattern of this world, you should be transformed by renewing of your mind. Renewing of your mind. You should be transformed. Kwa Kiswahili inasemaje?
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Nia, nia, nia ni nini? Nia. Unajua nia ndio inafanyaga dhambi. Nia. Nia, nia ni nini? Kuna time tuli discuss about nia hapa sana. Nia ni nini? Nia ni mawazo, mawazo, nia na kudhania, nia na wewe hata una hata ujui na kudhania. Wewe ndio nia, ndio dhambi. Tukitoa nia mbaya tutaishi maisha mazuri, tutapendana. Hey, nia. Biblia inasema we should be transformed by renewing, to renew, by renewing of our minds. Akili zetu, we renew them day by day. Ukiamuka, renew your mind. Nia, unajua nia ni mawazo, na mawazo inatokanga wapi? Si ni akili? Si ni akili? Kuna nia, nia, nia ni mawazo, na mawazo inatokanga kwa akili. That's why mind, unaambiwa renew your mind day by day, kila siku. If you renew your mind, I'm telling you, and you will be transformed completely. You will walk according to the word of God. When you do that, number one, ukifanya hivyo, number one, You will be at a position of knowing what God will is. Utakuwa katika position ya kujua mapenzi ya Bwana ni gani juu ya maisha yangu. Then you will be able to test and approve what God will is. Is good, pleasing and perfect. Mapenzi ya Bwana ni mambo matatu. Namba 1 hapo inasema is good,
Ya kumpendeza,
ni ya kumpendeza.
yaliyo mema
Na namba 2 ni mapenzi ya Bwana ni yako mema,
na ya ukamilifu.
Na mapenzi ya Bwana ni makamilifu. Bwana asifiwe sana. Mambo matatu. Mapenzi ya Bwana ni ya kumpendeza, tumpendeze Bwana. Namba 2, mapenzi ya Bwana ni mema. Na namba 3, mapenzi ya Bwana ni ya ukamilifu. Alichoanzisha Bwana, yeye ndiye atakaye kamilisha. Bwana asifiwe sana. For by the grace given to me, I say to every one of you, do not think for yourself more highly than you ought, but rather think for yourself with sober. Majirani zako na wajaokoka, unaanza kuuliza sasa, mnaona nitasaidikaje? Nitasaidika. Anakuambia siku na kanjia, kuja nikuonyeshe mnabii wale wakanga wachawi, kuja nikuonyeshe hata kuna kamama kako hapo kwetu kakikushika hivi hivi umepona. Na huyu amekaa miaka 12 ametembea mpaka pesa imeisha, mpaka kila kitu imeisha. Naambia aka kakikutibu na kuambia utakuwa na huyo ni mtu haja kuokoka na kuambia hivyo mpaka unaenda kuomba na wewe umegonjeka tu 3 days. Na wapendwa, imani yetu iendelee na kuongezeka badala ya kuenda chini. Bwana aendelee kuongeza imani yako. Kama huyo alikaa miaka 12 hakuenda, alienda kwa madaktari wote wakashindwa. Lakini Biblia inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa anapita huko, Biblia inasema at once Jesus, hapo tupande hapo juu, verse what? Verse tulitoka 25 tunateremuka. When she heard about Jesus, he grew up. When she heard about Jesus, she came up behind him in crowd and touched his cloak. Because she thought, if I just touch his cloth, I will be healed. Immediately her bleeding stopped, and she felt in her body that she was free from her suffering. Bwana asifiwe sana. Huyu mama wakati alisikia Yesu akakimbia, kulikuwa na crowd kubwa, akapitia kwa crowd, wacha nipite kwa kaimbete ni ndikwenda mwenye kwa kaimbete, wacha nipite, sitaki kutanganya mimi, sitaki mambo ya wachawi hapo naniambia, sitaki mambo ya manabii wa uongo. Nimesikia kuna mtu anakuja anaitwa Yesu, wacha nipite, wacha. Naona akishika wa mama, hey, soka wase, tokeni, kuna mtu ako hapa, kuna mtu ako hapa. Akaenda akamgusa, akagusa pindo yake, damu ikaacha kutoka. Akaangalia akapata, na kweli I'm okay. Bwana asifiwe sana. I'm okay. I'm okay, damu imepona. Naye Yesu akasikia nguvu imemuishia. Akaangalia, ai, nani amenigusa? Nani amenigusa hapa? Yesu akaanza kuuliza, nani amenigusa? Ule mama wakati alisikia hivyo akakuja akitetemeka. Biblia inasema alianguka miguuni pa Yesu na akaanza kumwabudu akasema, ni mimi. Imani, imani. It is by faith. When you know who you are, your faith will continue growing strong. Ukijielewa wewe ni nani, na kuambia utakuwa unaamuru magonjwa inatoka ndani yako. Utakuwa unaamuru mambo ikiendelea kwako, unaona inakutii. Inakutii, pepo zinakutii. The problem, you don't pray, uombi, ufanye nini? Usomi Bible, ufanye nini? Hauna time ya kusikiliza Mungu. Na unajua nimenotice mko na time za kuongea sana kuliko kusikiliza Mungu. Na that's why tukitoka hapa mnawatakiwa ovyo ovyo. Please, Bwana asifiwe. Wala mkujangi maombi ya Thursday. Mwanze kukuja. Amen.
Wale wanakujanga ni wangapi? 1, 2. Watu wawili na Elisa. Sasa au ndio tunakujanga. Tafadhali, the more you pray, namaliza. The more you pray, the more your faith will grow. Na the more utakuwa na power ya kukemea mapepo, na mapepo inafanya nini? Ninamaliza, ndio mnaona nimefunga gate Bible. Ndio maana utaona imani yako ikigrow. It is by faith. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba imani yao wapendwa ikaongezeke. Ninaomba imani yao wapendwa ikaongezeke. Ninaomba ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumefunga macho, huyu mama aligusa pindo la Yesu na akaweza kupona. Kuna mambo imekusumbua na unasema, mimi mahali nimefika, nataka tu niguse pindo la Yesu na ninaamini ya kwamba I will recover complete, nitapona.